Mamlaka ya bandari ya Tanga imesema imejipanga vyema kupokea mradi wa bomba la mafuta ghafi kwa kutenga eneo na fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa matanki, yaani marine jet, ya kupokelea mafuta ghafi kutoka nchini Uganda. Mwandishi wetu Hassan Hashim kutoka Tanga ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na afisa mawasiliano wa mamlaka ya usimamizi wa bandari mkoani Tanga, Moni Jarufu, wakati akizungumza na Channel 10 jijini hapa. Amesema baada ya serikali ya Uganda na Tanzania kukubaliana kwamba mradi huo utapitia katika bandari ya Tanga, TPA tayari imeandaa mazingira ya utekelezaji, wakati wadau wakisubiri utaratibu rasmi wa kwanza kwa ujenzi huo.
Kwa bandari ya Tanga tumejipanga sawasawa kupokea mradi huu. Kama mnavyojua, katika mradi huu na faida mojawapo ya kushinda mradi huu ilikuwa ni kwa sababu tutawajengea marine jet, jeti au terminal ambayo specifically itakuwa inafanya kazi ya kushughulikia mzigo huu wa mafuta, na fedha tumetenga mahususi kwa ajili ya mradi huo. Kwa hiyo mradi huu unaweza kuanza wakati wowote, ndio uko katika steji za mwanzo kabisa.
Amesema mradi huo ni fursa kubwa kwa Watanzania, hasa ikizingatiwa kwamba bomba hilo la mafuta litapita katika mikoa mbalimbali nchini wakati wa utekelezaji, hivyo hawana budi kujipanga kwa kuanzisha miradi midogo midogo katika maeneo yao ili waweze kunufaika na ajira zisizo za moja kwa moja zitakazotolewa na mradi huo. Kwa upande wake, afisa wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, Mhandisi Baraka Eli Cristiano, amesema shirika hilo limejipanga kutoa elimu kuhusu shughuli mbalimbali zitakazofanywa wakati wa utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta.
Kilomita 1000 ni nyingi. Kwa katikati hapa zitajengwa vitu ambavyo vinaitwa pumping station ili kuyasukuma yafike. Lakini mafuta haya yanahitaji kuwa yanapashwa moto, kwa sababu bila kuyapasha moto yataganda. Yakiganda ni ngumu kuyasukuma. Kwa katikati tena vitajengwa vituo ambavyo vinaitwa filling station. Kwa kama una pumping station unahitaji watu kufanya kazi permanent.
Hivi karibuni serikali ya Uganda imeingia makubaliano ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya